Hali gani? Sina shaka umzima wa afya njema kabisa, na nitumie fursa hii kukaribisha kwa mara nyingine tena katika dakika 90 za michezo, dakika 90 za kukabarisha yanayohusu michezo katika ardhi ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Ni dakika 90 pia za uchambuzi wa yale ambayo tunakuwa tumekuandalia kwa siku husika. Tunaposema dakika 90 ni dakika 90 kweli kweli, kwa maana ya kwamba ni saa 1:30 ya uhakika kabisa ndani ya Azam TV. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nipo sambamba kabisa na Tobias Sebastian, Abdullah Mkenge, sambamba kabisa na Charles Abel. E bwana, naona kadri ambavyo Ramadhani inaelekea mwisho mwisho ndivyo ambavyo watu kila mmoja anaanza kuchukua umbile lake.
Kwa maana ya kwamba mbweka vizuri hapo.
Ah, kila mtu ana umbo lake.
Yaani sijakuelewa, ni kila mtu ana umbo lake vipi yani?
Yani kuna mtu unajua kuna umbo lako na umbo la Ramadhani. Sasa kila mtu anachukua umbo lake la kuelekea kwenye umbo lake la kawaida.
Bwana Ngoda bwana, huu msimu wa embe bwana, nyani hawezi kukonda bwana.
Bwana vipi lakini?
Safi.
Safi.
Tuko vizuri.
Safi.
Tuko fresh.
Weekend imekuwaje kwa ujumla wake?
Weekend ilikuwa nzuri. Weekend ilikuwa nzuri.
Ilikuwa na matukio mengi tu ya kuzungumza, ya kufurahia.
Yeah.
Pengine inaweza kuwa kuna mengine ya kusimanzisha.
Weekend ilikuwa nzuri kiujumla. Tulianza na fainali ya FA pale Ilulu, Azam na Lipuli. Usiku wake tukatazama fainali ya UEFA Champions League. Kesho yake Jumapili ambayo ni jana tukatazama mechi ya Hisani, yani Fuate baina ya Alikiba na Samatta.
Samatta.
Na leo pia tumetazama mechi za Pamba na Kagera, Mwadui dhidi ya Geita. Kwa hiyo tulikuwa na weekend ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa.
Charles, ni kitu gani ambacho kwa wiki nzima kimekufanya wiki yako kuwa murwa safi kabisa kiasi cha kuanza wiki hii ukiwa mutrib?
Ya kiukweli naweza kusema ni fainali ya eti Pamba. Fainali ya Azam na Lipuli. Kwa nini imenifanya niwe na furaha? Unajua ni moja ya fainali bora nilizowahi kuzishuhudia za mashindano ya FA, na ukiondoa fainali hii labda nyingine ambayo ilikuwa na uzito na hadhi ya fainali ilikuwa ni mchezo wa Simba na Mbao msimu wa mwaka 2016 na 17 kwa sababu ya
Basi kwa sababu yani unajua ukiandaa shughuli ili uondoke ama watu waondoke na wakusifie, upike chakula kitamu alafu kidogo, yani kwamba watu wale, alafu mwisho wa siku yani, Mungu ni wali mtamu lakini yani mchache kweli yani, lakini ukiupika mwingi watu waondoka watakutukana tu.
Sababu umetoa mfano wa awali.
Abdullah Mkenge ukimwandalia iftari hata umwekee dunia ya iftari, kama hujamwekea ubwabwa bado hujafanya chochote, wala mwaliko wako pia hata unaona maana. Bwana, katika dakika 90 leo hii katika vingi ambavyo vimetokea.
Mbona mimi uniulize weekend yangu imekuwaje? Ngoda.
Bwana huyu anataka kujua weekend yake imekuwaje.
Weekend yangu mimi imekuwaje? Mbona uniulize?
Tatizo lako una haraka.
Niulize basi na mimi weekend yangu.
Unajua Chura alipewa namna ya kwenda kujifanya awe mzuri. Akaambiwa bwana ukifika nyumbani chemsha maji, akarukia, alafu niingie, akaambiwa ingia. Mwisho wa siku mpaka leo Chura na maruturutu. Sasa wewe una haraka mno. Tulia.
Kweli?
Wewe umeomba utulie.
Wewe uliona mifano yote bwana Ngoda kumvalisha mpaka kumfanisha na chura.
Basi bwana, katika mengi ambayo yametokea kwa takriban siku kadhaa za juma lililomalizika, tuanze na kuangalia lile ambalo limefanyika katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, kwa maana ya kwamba mchezo wa hisani wa kampeni ya Nifuate, mchezo ambao ulikuwa ukizikutanisha ama ukiwakutanisha watu wawili mashuhuri na timu zao, kwa maana kwamba timu Samatta na timu Kiba, ambapo timu Samatta kwa mara nyingine tena ama kwa mwaka wa pili mfululizo ikaigaragaza timu Kiba kwa mabao 6-3. Kisago kingine. Mwaka jana ilikuwa ni mabao 4-2, lakini mwaka huu yamekwenda kupatikana mabao 9 katika mchezo mmoja, na ilikuwa ni burudani ya aina yake. Sasa swali Sebo ulikuwa unalitaka linakuja, katika mchezo ule ni kitu gani ambacho kilikufurahisha kupita vyote vilivyokuwa katika siku ile ndani ya uwanja wa Taifa?
Kitu kilichonifurahisha kabla ya mchezo huo kuanza, tuliwapa Clouds 2-1. Tunafunga Clouds 2-1. Walikuwa wanatantalila sana, waliongeongea sana huko kwenye, waliongea walipopata nafasi ya kuongea kote na kwenye vipindi vyao vya sports waliongea kwamba sisi kama mwembe wao wa uani tu wanatingisha, wanatufunga.
Basi tulikuwa hatujapata bahati ya kuongea bahati dakika 90.
Na tulichokifanya tulikuwa na huruma, tukawatanguliza sokoni na kapu, afu hela tukaja nazo.
Alafu wakati udagaa udagaa mwingi, kuna watu tunauliza huyu anafanya kazi Clouds, anakuambia ule mnara wetu wa Pugu huyu ndo anausimamia. Anwar Binde meneja wa KMC kashaondoka Clouds siku nyingi, ameanza kwenye timu. Tukasema basi sawa, ngoja tuwape dawa. Tumewapa dawa, tukashughulikia, tukawapa 2-1.
Hamna shida.
Kwa unaweza kusema ilikuwa weekend yangu, yani kitu kizuri kabisa kilianzia hapo katika ule mchezo.
Na wewe mwenyewe ukisoma mkoba.
Kama kawaida nimemaliza shughuli zangu pale, kama majina mengi nikapewa mange, nita Pasco wao, amona wengine Kevin Ondani, wengine Juku. Nikaona okay, sio case. Lakini so far turudi katika swala lako la msingi, kitu ambacho kilinifurahisha kwanza ni mwitikio wa mashabiki ambao walijitokeza katika ule mchezo, walilipa viingilio vyao, kuna waliolipa 5,000, waliolipa 10,000, walijitokeza 20,000 kwa wingi wa kiasi chake ambako waliopata bahati ya kujitokeza kwa mwezi mtukufu Ramadhani kama huu, na tupata wingi wa mashabiki askiri.
20,000.
Nafikiri walipokea dhumuni ya ule mchezo. Hakukuwa na ushindani kwa maana dakika 90 zile kwamba kuna kitu kilihitajika, ila kulihitajika kwamba ule urejesho wale watu ambao walipata nafasi kuna sehemu mbalimbali kuja kurejesha kwa jamii. Lakini pia watu walioitikia, tulitambua kwamba timu ya taifa iliingia kambini tarehe 1, lakini mchezo ulichezwa tarehe 2, na mle kulikuwa na takriban zaidi ya wachezaji 10 ambao wako kwenye timu ya taifa Tanzania.
Na very interesting, kuna kitu ambacho yani kilikuwa unaweza ukashangaa. Siku moja kabla ya ule mchezo kulikuwa kuna mchezo wa fainali katika kombe la shirikisho la Azam Sports, na moja kati ya wachezaji ambao walikuwamo kwenye mchezo ule wa hisani alikuwa ni Aggrey Morris, na Aggrey Morris alicheza fainali ya Azam Sports akitumikia Azam Football Club, lakini kesho yake kwa kuheshimu ule wito na kwa kuheshimu dhumuni la ule mchezo akafika na akacheza.
Ndio. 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 Yes, ni kitu kikubwa kabisa. Yaani ni kitu kikubwa kabisa, ilionyesha kwamba mwitikio ni kitu ambacho ni watu wachache sana wanaohitaji au na moyo kama huo ambao anaonyesha Gray. Lakini pia sio peke yake, hata mratibu wa timu hiyo Arando tulikuwa naye kwenye timu yetu Azam, alipiga mwingi sana bwana.
Kwenye timu ya Azam alikuwepo sana mpaka ulikuwa unamwagika.
Arando mimi nilikuwa namsikia tu bwana. Bwana juzi kapiga mwingi, yani karahisisha mipango yote pale katikati mwa uwanja. Lakini hicho ambacho
Alimfanya Baruan Muhuza abebe lawama nyingi sana kwa sababu alimwekea pasi kama mbili za goli.
Barua nikakutana yeye na wavu. Yaani ni ngumu kukosa kuliko kufunga. Yeye na wavu. Sio kataka kufunga goli gani.
Kuna magoli unakosa, alafu ukitoka wenzako wanakuuliza hebu tuambie uliona nini?
Uliona ilikuwa rahisi.
Sikuwepo.
Chazi nafikiri Chazi Mkenge
Mimi sikuwepo.
Na ulikuwa unatokea Lindi.
huwezi kukosa. Nafikiri kwa njano anatokea Lindi.
Wewe ukuwepo.
Lakini mchezo huo ni kitu ambacho kumpongeza Gray, ameonyesha kweli anahusika na jamii, jamii inamgusa kwa kile ambacho alichobarikiwa. Huenda labda alishindwa kutoa mchango wake kwa namna moja au nyingine, lakini kwa kitu ambacho alichokifanya kwenye mchezo wa jana ni kitu kikubwa. Lakini pia sio peke yake hivyo, benchi la ufundi la timu ya taifa, viongozi kuwaruhusu wachezaji ambao wanaenda kuandaliwa kwa ajili ya michuano mikubwa ya AFCON kupewa nafasi kwenda kucheza mchezo ule sio kitu kidogo. Na
Okay. Moja kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni burudani ilikuwa ni mabao ambayo yamefungwa katika mchezo ule, kwa maana ya kwamba mabao 9 yaliyopatikana katika mchezo huo wa hisani katika kukamilisha kile ambacho Samatta na Kiba wametaka kukikamilisha katika SAMAKIBA Foundation kwa mwaka huu wa 2019. Si jambo baya kama utakwenda kushuhudia burudani hiyo ya mabao ambayo yalichagizwa na sauti ya Alwatan Ramadhan Ngoda niliyekaa hapa. Lakini
Unaanza kujipakulia minyama sasa hapo. Unaanza kujipakulia minyama.
hivi unajua kama katika shughuli nyingi mwandazi anakosa. Mwandazi anakosa kwa shughuli nyingi, mwandazi anakosa.
Wewe ndio unaanza kujipakulia minyama hapo.
Basi sawa, naacha. Wewe si umeona kama nitanufaika sana.
Yaani wewe tuambie tu bwana, mechi hii ilitangazwa na Ngoda wake una Alwatan niliyekaa hapa.
Nitaongeza followers Instagram. Ngoja, wewe si unaona kama nitaongeza followers Instagram. Basi sawa, tuachane na hilo. Kile kitu ambacho kimetokea katika ule mchezo. Tuanze kwanza na timu zile ambazo timu Kiba na timu Samatta wenyewe walikwenda wakaziita. Kiba alionekana kwenda kuita Damchanga, yani wale watu ambao kwa sasa hivi wako kwenye prime time yao. Lakini Samatta yeye akaenda akachukua wale watu wa utasema malejendari, kaenda akachukua Jerry Santo kaweka pale, akina Haruna Moshi Shaban akaenda akaweka pale, Athman Idi Chuji, Amri Kiemba, Ramadhani Baba wawili.
Magari ya mkaa. Athumani Idi, Amri Kiemba.
Ile aina ya watu ambao alikwenda akawachukua na kuwajumuisha katika timu yake, lakini bado wakaenda kufua dafu mbele ya vijana Damchanga.
Faida ya Samatta kuwaita wachezaji hao ambao tumetoka kuwataja kwamba yeye amecheza na watu wa rika zote, amecheza na hao ambao ni malejendari ambao tumetoka kuwataja hapo, na amecheza na vijana hawa sasa ambao bado anacheza nao mpaka leo. Na hata mwisho wa mchezo na anahojiwa pale anasema kwamba yeye binafsi anaamini kizazi kilichopita ambacho kizazi cha Juma Kaseja ambao unaweza kumtaja, Athumani Chuji, Amri Kiemba, labda unasema kina Athumani Machupa, ndio kilikuwa kizazi bora kwa upande wake yeye. Japo yeye anacheza katika kizazi cha sasa. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutukumbusha kwamba kuna baadhi ya wachezaji hatukuwaona siku nyingi, kwa sababu mtu kama Kiemba ndio hivyo amestaafu mpira. Mtu kama Athumani Chuji yupo na Coast lakini hapati muda mwingi wa kuonyesha alichonacho
Kama ilivyokuwa kwa Alikiba tu.
Na hata Ojeli Santo mara mwisho nakumbuka aliondoka nchini akatachezea Coast. Kwa hiyo amewajumuisha wale watu ili kutaka kuongeza chachu ya mchezo wenyewe. Na hata ukiwatazama hiyo team Kiba ilikuwa ina watu ambao sasa hivi ndio watu ambao ni tunasema ni hot cake. Juu kulikuwa na Meddie Kagere, kulia kwake kulikuwa kuna huyo Alikiba mwenyewe, wingi ya kulia alicheza Simoni, wingi ya kushoto alicheza Ajibu, namba 8 pale alicheza Niyonzima, namba 6 alicheza Ndemla. Kwa hiyo unaona ni timu iliyosheheni. Ufikiria mtu kama Shiza Kichuya anaweza kucheza fullback, kulikuwa sio kitu cha masiala, kwa sababu wengi tumezoea kumuona Kichuya akicheza nafasi za mbele, lakini katika mchezo wa SAMAKIBA tulimuona Kichuya akicheza fullback ya kushoto tena katika uwezo mzuri kabisa. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekiona, kiwango kizuri cha bwa mdogo Kelvin John. Mara kwanza mimi ni miongoni mwa watu ambao nilitaka Munike amjumuishe katika kikosi cha wachezaji 23 kwenda naye Misri. Lakini sasa amjumuishe lakini asiende kumtumia. Dogo aende kama kwenda kusoma labda alizoe joto la timu ya taifa. Lakini kwa nilivyomuona jana Kevin John, yani sasa na kama na ombi jingine kama mwalimu ampe hata dakika 10 hata katika mchezo mmoja.
Umeshawishika sasa.
Nimeshawishika sana kwa sababu uliona performance tuseme kama maelewano yake yeye baina yake na kapteni wa timu Mbwana Samatta ni alikuwa kiwango cha juu kabisa, kwa sababu amefunga goli moja na kuna nafasi nyingine pia amemtengenezea Mbwana.
Yaani umejiongeza sana. Alitengeneza moja.
Kwa hiyo unaona dogo amefunga goli, ameenda kuchukua mpira katika wavu, anakuja kukumbatiana na shujaa wake ambaye yeye anamtaja Samatta kama shujaa wake, tofauti na wengi labda wanavyomuona kama shujaa wake labda atakuwa Kylian Mbappe ambaye anamfanisha naye. Kingine kama itawezekana kipindi cha Athumani Kazi hapa tuje tukifanye sisi hapa. Kwa sababu
Kutokana na kile ambacho alikifanya katika ule mchezo. Unajua Kazimoto sisi alikuwa anamwangalia, yaani kama ingekuwa ni mechi ya kimashindano, Kazimoto angekuwa anamwangalia vibaya sana Asman Kazi.
Lakini kiujumla tulikuwa tuna moja mechi nzuri kabisa ambao wachezaji kila mtu alikuwa anaonyesha kile alichonacho, hakukuwa na pressure kutoka kwa mashabiki. Samatta alikuwa anapiga watu dalzi, Msuva mwenyewe alikuwa anaonyesha. Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi nzuri ambayo kwa wenzetu hizi ni mechi za kawaida, lakini kwetu hatukuwa na utamaduni wa kucheza mechi hizi. Kwa hiyo walichokianzisha Samatta pamoja na Alikiba ni kitu kizuri, kinatakiwa kipongezwe, na pia hii mechi za namna hii ziwe na mwendelezo mwakani tuone tena, na itavutia zaidi wakija na wachezaji wengine wakubwa, labda kwa mfano kama Kenya tukiwa na East Africa mwenzetu Wanyama, labda pia tukichukua East Africa mwenzetu lakini sio East Africa, unaweza tukamtaja Divock Origi. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuja kusisimua na kujaza uwanja.
Kina Saido Berahino. Okay, kuna kitu ambacho ni kizuri sana kwa Ali Kiba na Tundaman.
Yeah.
Kumbuka kwamba Tundaman katika mchezo ule aliingia kipindi cha pili kwenda kuchukua nafasi katika nafasi ya ulinda mlango na akacheza vizuri tu, lakini ukiachana na hicho cha kimpira mpira, angalia kifuatacho, kisha baadaye tutarudi hapa kuja kukizungumza hiki ambacho utakwenda kushuhudia muda mfupi ujao.
Captain Kiba weka mpira moja ndani huku Kiba. Captain Kiba alikwenda kumkomba Isa Rashid sambamba na Farid Musa.
Simjui wanachanganya
Nahodha wa timu Kiba, Ali Kiba mwenyewe.
Tutapiga radhi kutokana na kugandaganda kwa hiyo picha ambayo umetoka kuiangalia hapo, lakini bila shaka utakuwa umeshapata taswira ya kile ambacho ulikuwa nataka ukione, ulikuwa nataka ukishuhudia, alafu urudi kuja kukilinganisha na kile ambacho kilitokea uwanjani kwa watu hawa wawili.
Weka mpira moja ndani huku Kiba.
Wote hawa wawili ni watu ambao ni wanamuziki. Unaelewa? Yaani wote ni watu wa muziki. Kama ulisikia katika interview ambazo alikuwa akifanya Patrick Nyembera, alikuwa akisisitiza katika mahojiano kwamba inavyoonekana ama inavyosemekana kwamba wakina Kiba Wao kula kwao wanatumia koo, wanatumia sauti. Lakini Samatta yeye mguu wake ndio ugali wake. Sielewa. Hiyo alikuwa anataka tu kujaribu kuonesha kwamba namna gani ambavyo mchezo kwenda kuwa na namna gani ambavyo upande upi wenye nguvu. Kwa hiki ambacho kimetokea ama kinachoonekana kwa Tundaman na Alikiba kuwa wanamuziki, lakini kuwa na uwezo ule wa kuweza kusakata kabumbu, kuwa na uwezo ule ambao wameweza kuonyesha katika mchezo ule wa SAMAKIBA Foundation.
Ya, kikubwa ambacho tunaweza tukajifunza kutoka kwa Alikiba pamoja na Tundaman ni kwamba ni namna gani matumizi mazuri ya muda, kwa sababu hadi wanafanya hiki kitu tunaweza kuonesha kiwango kizuri katika mchezo kama ule. Maana yake walipata muda, wanapata pia muda wa kufanya mazoezi ya mpira wa miguu. Wakati huo huo wanapata muda wa kufanya mazoezi ya kuimba. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana wana balance vizuri, wanaleta uwiano mzuri wa muda wao ili kutoathiri upande mwingine, kwa sababu inatokea mara chache sana, yani ni vigumu sana kuweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Tunafahamu kwamba Ali ni mchezaji wa Coastal Union msimu huu na ameshacheza baadhi ya mechi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinatufundisha ni kwa jinsi gani ambavyo tunatakiwa tu balance muda.
Alikuwa akijitamba pale kwamba alikuwa anamwambia bwana wewe Samatta sawa wewe ni professional lakini mimi pia professional.
Yeah, kwa hiyo
inatufundisha mechi ngapi?
Ya, inatufundisha ni kwa namna gani watu hawa wanaweza kutenga vizuri muda wao, na nadhani kitu ambacho kinawasaidia ni aina ya watu ambao wanathamini kitu wanachokifanya, kwa sababu ukiangalia hata rekodi na historia ya watu wawili, si watu wa tabia zile ambazo mara nyingi jamii hazipendezwi nazo, labda ulevi, umeona, au labda tabia zingine zile ambazo tunazifahamu, labda uvutaji wa vilevi na vitu vya kawaida. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinawasaidia, kwa sababu kwa mchezaji mpira pia pumzi ni kitu kikubwa na kama ni mtu unatumia zaidi matumizi kama sigara au vitu vingine vinaweza vikakuathiri, lakini pia pumzi hata kwenye mziki pia lazima pia uwe na pumzi. Na ndio maana hawa watu hata kwenye mziki wameweza ku maintain ile level ambayo walikuwa nayo, kwa sababu ni watu ambao wanathamini kile kitu wanachokifanya na wanakifanyia mazoezi. Lakini niongezee kwa alichokisema Mkenge. Mimi binafsi ili tamasha, niseme tamasha hii mchezo na uona unazidi kuwa mkubwa. Sio Tanzania tu, huu unaenda kwenda unaanza kuteka sasa Afrika, kwa sababu mara ya kwanza ilifanyika mwaka jana, tuliona kwamba ilihusisha kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza ligi ya ndani. Wachezaji ambao wengine walikuwa ni sio hawakuwa tu wachezaji mpira, wengine walikuwa ni marafiki tu wa kawaida, walicheza ile pambano. Lakini tunaona sasa hivi msimu huu kumekuwa na mabadiliko makubwa. Hata wachezaji wa kigeni ambao wanacheza soka la kulipwa Tanzania wanaona kwamba wana deni kwa Tanzania, kwa sababu wanalipwa mishahara mikubwa, wanapata thamani kubwa Tanzania. Kwa hiyo wanatakiwa warudishe kile kitu ambacho wanacho. Pengine hawa walikuwa wanatamani kufanya kitu, lakini kutokana na mazingira ya ligi yetu na mfumo wetu walikuwa wanakosa kitu kama hicho. Lakini kunapokuwa na mchezo kama huu, tunaona watu akina Haruna, akina Pascal wao. Unajua wakati mwingine tazama ule muonekano wa usoni wa mtu, unaona kabisa mtu anafurahia kitu ambacho anakifanya. Sasa tumeanza wachezaji wa kigeni.
Kuna haja ya kuongeza watu kama kina Diamond Platnumz ili kuongeza idadi ya majina yao makubwa.
Yani kama kuna uwezekano hivyo ni vitu ukimzungumzia Diamond, unajua sio lazima wote turudishe kupitia mpira. Diamond tumeona kuna kipindi alienda Manzese akagawa pikipiki. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa kwa watu ambao kama ambao wanaingiza wanapata pesa nyingi.
Yani Katika maana ya kujaza uwanja ili kwamba watu wavutike zaidi, kwa sababu of course watu wamevutika na kuona kwamba timu hii na Kagere
Ndio. Yani unajua Ngoda, unajua unaweza ukawaleta watu lakini pia ikapoteza maana wakati mwingine. Sio lazima kwa sababu Kiba anafanya hili na Diamond anafanya hivi. Tuzungumzie katika minajili ya mpira. Yaani kwa najaribu kuonesha kwa mfano msimu uliopita nimezungumzia wachezaji wa kigeni hawakuwepo kundi kubwa, lakini leo wachezaji wa kigeni tumeona kundi kubwa, mwitikio umekuwa ni mkubwa. Akina Meddie Kagere wameamua kusitisha mapumziko yao kwa sababu tayari wapo katika kipindi cha mapumziko, wanacheza mchezo. Akina Pascal Wawa tumeona akina Ajibu anatoka katika kambi ya timu ya taifa. Lakini kana mtu kama Jerry Santo ambaye sasa hivi ameachana na mpira, anafanya shughuli zake, ametoka Kenya anakuja Tanzania Na maana yake kadri muda unavyozidi kwenda tunaweza tukashangaa tunaona msimu unakuja akina Tresor Mputu wanakuja, wanakuja watu wengine wa nje.
na anaupiga mwingi tu.
Ina maana hii inaweza ikawa tamasha. Na kikubwa ambacho mimi nimekifurahia, unajua kwa wenzetu mechi kama hizi unaona watu ndani hawana, unajua ile wachezaji wanacheza kama wana, lakini unaona jana watu wanavyokamiana, yani inaongeza mvuto, yani hii ni mechi ya kivyetu vyetu, yani kwa Kitanzania.
Sawa sawa sawa, Cheza Abel. Hakika kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa hisani ambao umechezwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam na timu Kiba na timu Samatta, lakini Twende kwanza tukapate mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutakuja kuangazia yale mengine ambayo tumeyasaliza katika dakika 90 kwa siku ya leo. Mimi ni Alwata Ramadhan Goda, na Tobias Sebastian, Charles Abel pamoja na Abdullah Mkeyenge. Naam, tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea na dakika 90 baada ya mapumziko hayo mafupi, na sasa tuendelee na yale mengineyo ambayo tunayo katika dakika 90 kwa siku hii ya leo. Baada ya kuzungumza machache kuhusiana na mchezo ule wa SAMAKIBA Foundation katika kampeni ile ya Nifuate kwa SAMAKIBA ama kwa Samatta kuibuka na ushindi dhidi ya Kiba mabao 6-3. Sasa tuondoke na tuelekee kule Ilulu kwa kile ambacho kimetokea kule katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambapo Azam Football Club imerejea katika mashindano ya kimataifa baada ya kushinda mchezo huo kwa bao 1-0 na kutawazwa mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu wa 2018-19. Ni mengi sana yametokea katika mchezo ule. Kwanza tuanze kuangalia mchezo wenyewe, kuanzia vile ambavyo watu waliuzungumza kabla ya mchezo wenyewe, kwa maana ya kwamba mpinzani wa Azam kuwa ni Lipuli katika mchezo wa fainali, pengine haikuwa matarajio ya watu wengi, hasa baada ya mchezo wa nusu fainali kuwa ni mchezo kati ya Lipuli na Yanga. Kwa hiyo watu tayari walishaanza kutengeneza fainali zao hivi kichwani, unajua, na watu tayari walishaanza kuona kwamba pengine fainali huenda ikawa hivi. Lakini kulinganisha hicho ambacho kimezungumzwa kabla ya mchezo na kile ambacho kimetokea katika mchezo wenyewe, Tobias.
Binafsi mimi naweza nikasema fainali iliishi katika ndoto zangu. Kwa maana kwamba tangu nilipoona Lipuli umepata nafasi ya kwenda kucheza mchezo wa fainali kuwatoa Magiants kama Yanga miongoni mwa mabingwa ambao waweza kuchukua kombe hili mwaka msimu wa kwanza kabisa mwaka 2015 16, niliamini kwamba Lipuli wanaenda kutoa kile kitu cha fainali ambacho kweli itaitwa fainali. Kwa sababu gani? Ambapo nilijaribu kufanya assessment ya wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Lipuli. Ukiangalia hata tuchukue labda eneo lao la ulinzi, unapomtaja mtu kama Alisonso ambaye kucheza katika mchezo ule naoza, unamtaja mtu kama Novatil Funga, Aruna Shamte Terminator ni mmoja ya wachezaji ambao wamecheza klabu kubwa, wanafahamu mechi ngumu kama ile ambayo wanaenda kucheza nao. Lakini pia wachezaji kama hao wana kaliba au wana sifa kuweza kucheza timu hizi kubwa kwa hapa kwetu, kwa maana Simba, Yanga, Azam. Mafulbeki wao pembeni Paulo Ngalema, fullback wa kulia William Lucian Galas ni watu ambao wamecheza klabu kubwa, wana sifa kucheza timu hizo. Eneo lao la kiungo Fred Tangalo ni hivyo hivyo, eneo lao la ushambuliaji Paul Nonga, Shevchenko ni watu ambao wana sifa kucheza hizo timu. Kwa hiyo niliamini wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Azam na wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Lipuli wakija kushindana utakuwa ni mchezo mgumu kabisa, na hicho kitu kilikuja kujidhihirisha katika mchezo. Wasiwasi wangu pia eneo la kuchezea litaruhusu hizi timu zote kuweza kufaidi, na kweli tulikuja kwa sisi ambao tuliangalia kupitia TV tuliona ni eneo zuri kabisa la kuchezea, ni eneo ambalo linastahili kuweza kuonesha ushindani. Kwa hiyo tuweza kuona kina Shua Boy wakionyesha vitu vyao, wakipiga dalis, wakipiga matobo, kwa maana fainali ambayo tutegemea kuna vitu kama hivyo. Lakini pia tukija sasa kwa mchezo wenyewe, nilitegemea mchezo utakuwa mgumu na niliutabiri ule mchezo matokeo yake hatazidi magoli mawili, na haswa unaweza ukaenda hata kwenye dakika 120, kwa maana kwamba dakika 90 unaweza kumalizika kwa sare au kama magoli yatafungwa hatazidi mawili, kwa sababu wachezaji wa timu zote wanapatikana na mabenchi ya timu zote ni timu ambazo zinacheza muda mwingi. Mwalimu Selemani Matola wa Lipuli, Idi Cheche pamoja na msaidizi wake Meja Mingange ni watu pia ambao wanaamini katika soka la chini kucheza. Lakini pia ukiondoa hapo ushindani wao wachezaji wamekuwa wakikutana mara kwa mara, kina Seif Karia ambaye ametoka Azam, mchezaji bora wa tournament hii, huenda alitaka kuonesha timu yake ya zamani kwamba kuna kitu alikuwa nacho na hata kumwacha kwake akumsaidia. Lakini pia kuna wachezaji wamekuwa wakitajwa.
Karie ni mfungaji bora wa
Mfungaji bora.
Mfungaji bora wa
mashindano.
Mchezaji bora alikuwa ni Agrey.
Agrey Morris ni mchezaji bora.
Agrey mfungaji bora wa mashindano haya.
Agrey ni mchezaji bora.
Nasema mfungaji bora wa mashindano haya Seif Karie ambaye ametoka kwenye kikosi cha Lipuli, lakini pia amecheza Azam.
Ni Seif Karie.
Huenda kuna kitu akitaka kuonesha kwa klabu yake ya zamani kana kwamba ana uwezo na labda alimwachia, lakini sasa hivi huenda amebadilika. Lakini pia kuna wachezaji kwenye kikosi cha Lipuli wamekuwa wakitajwa wakihusisha na hizi timu kubwa, Simba, Yanga, Azam. Alisonso amekuwa akihusishwa na Yanga ingawa hajacheza mchezo ule. William Lucien Galasi, Aruna Shamte Terminator wanahusishwa pia na baadhi ya klabu ambazo hizi kubwa. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wao kuweza kuonesha kama wao wana uwezo wa kuweza kwamba sisi tunaweza kucheza hizo timu na sisi tuna uwezo na tumeonyesha performance nzuri. Lakini tukija kuna mchezo wenyewe uwanjani, naweza kusema Azam kipindi cha pili walideserve wao kuweza kupata ushindi, kwa maana kwamba walitengeneza baadhi ya nafasi kadhaa ambazo umakini ulikuwa mdogo. Kama umakini ungezidi kuwa mkubwa, huenda angefunga zaidi ya lile goli moja, angepata mawili au ile moja alipata. Lakini pia nisiache kumsifia au kusifia safu ya ushambuliaji ya Azam, goli ambao alifunga Obrey Chirwa Naweza kusema ni goli ambalo linafungwa na washambuliaji waliokamilika. Haruna Shamte Terminator kabla ya mchezo ule ni mmoja wa wachezaji ambao alikuwa anatajwa kama threat kwa upande wa Azam kwa mipira yake ya kufa, lakini pia ni mzuri kwenye kuzuia washambuliaji wasumbufu kama labda kama Meddie Kagere au Donald Ngoma au Chirwa Mbenya alifunga goli lile. Lakini unaona mpira mrefu ambao ulipigwa na Razak, goalkeeper Razak wa Azam, Obrey Chirwa anatoka na Haruna Shamte nje ya 18, anamlazimisha mpaka ndani ya box, anaenda kupiga shuti. Muda huo wote Haruna anahangaika kumdondosha Chirwa, kumchezea foul, kuokoa mpira, vyote kwa wakati mmoja ameshindwa kuvifanya na ameenda kufunga ile goli. Lakini kwangu naweza kusema Azam well deserve, na nilikuwa nikizungumza kwenye haya mashindano ambayo yanafanyika kwa muda mfupi, kwa maana kucheza mechi chache. Kagame ni mashindano ambayo yamefanyika kwa muda mchache, wamechukua.
Mapinduzi Cup.
Mapinduzi kwa muda mchache wamechukua. Kwa hiyo ile Azam nitegemea kwa hatua hiyo iliyofikia ndio hatua wao kuweza kurudi katika michuano ya kimataifa, na sifa mojawapo ambayo inawabeba kuelekea kwenye mchezo huu, wana karibu kufanya vizuri kwenye michuano ambayo inacheza muda mfupi. Kwa nikasema kwa mchezo ule nawapa Azam, ila dakika 90 mabadiliko au watu watakavyotawala ule mchezo naweza nikabadilisha. Na kwa Azam wamelidhihirisha hilo, wamechukua kombe la tatu msimu huu, na ndio timu ambayo imeweza kuchukua makombe mengi, imerudi katika michuano ya kimataifa. Kwangu Lipuli pia walionyesha kana kwamba ile ni finali, walio challenge Azam, ingawa Azam walikuwa vizuri zaidi yao na kuweza kupata ushindi.
Okay, tuangalie bao la ushindi, bao pekee na la ushindi la Azam Football Club ambalo kimsingi ndilo ambalo limechukua Azam na kupeleka katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa maana ya ubingwa wa kombe la shirikisho, kwa maana ya ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu unaofuata. Kwa namna ambavyo tunavyomfahamu Obrey Chirwa, aina yake ya ushambuliaji, namna ya magoli anayofunga, lile goli alilofunga tunaweza tukalichukua tukalitia katika kapu la magoli ambayo huwa anafunga Obrey Chirwa.
Yeah, unaweza kusema hivyo kwa sababu nakumbuka wakati yuko na Yanga kuna mechi moja Simba na Yanga mechi za uwanja Uhuru. Alitoka na mpira kabla ya kufunga. Alitoka na mpira wa aina ile, aliminyana na mlinzi wa Simba Juuko Murshid. Aliminyana naye, waliminyana, waliminyana, akaenda akatoa pasi, katoka piga nikupige katika langoni la Simba, akaja kufunga kiurahisi. Kwa hiyo namuona Chirwa sio mtu ambaye anaweza akafunga magoli labda tuseme second ball labda.
Wakati unalizungumzia hivyo Mkenge, tumsaidie yule ambaye anatazama hivi sasa kipindi pengine hakupata nafasi ya kuweza kuliona bao lenyewe la Obrey Chirwa. Tulitazame hili bao kisha uje ulinganishe na hiki ambacho anakizungumza Mkenge.
Yule upande wa kulia William Lucian anaweka kona ndani kule, cheza kichwa kule, Razak Abalora simama uzuri. Nova atufunga ni mrefu pia na ametumia faida umbo lake. Nini kitatokea pale? Obrey Chola Chirwa Buffalo anazunguka bado ana nguvu kweli kweli. Chirwa ameshapenyuka. Chirwa! Ah! Obrey Chola Chirwa, wakati Lipuli wametokea Mbeya wakapitia Iringa wakachukua ile supu ya Kadogi ya kawuwuwu wakatia nazi ndani yake wakitaka kuwalewesha Azam. Azam asema nani anaogopa supu ya Kadogi ya kawuwu, wanakunywa hapa kupitia mguu wa Obrey Chola Chirwa Buffalo.
Ilikuwa ni sauti ya Baraka Hudson Mpenja akikwambia kwamba wakati Lipuli wametoka zao Mbeya wakapita Iringa wakachukua supu ya Kadogi, ile supu ya kawuwu. Obrey Chola Chirwa, kile ambacho tulikuwa tunakizungumza sasa na hili bao ambalo tumetoka kuliona hivi sasa.
Ndio hiki ambacho tumetoka Ukitazama. Kwanza ukiangalia bao ni counter attack. Lipuli alipata kona, alienda kupiga William Lucian, golikipa akaweza kudaka ule mpira akaupiga. Kuupiga ukaona Chirwa anatembea kama na mabeki wawili ama watatu. Akamenyana nao akaweza kumzidi Terminator ambaye kwa mpira ule ambao aliminywa kwa Chirwa. Sasa kwa jina la Terminator kidogo inaleta kakasi, lakini Yeah.
Terminator against Buffalo. Terminator dhidi ya Buffalo.
Yeah, unaweza kusema kama ni bajaji labda imekutana na Fuso. Ndicho ambacho unakiona hapo. Kwa hiyo Chirwa anafunga goli moja ambalo linaifanya timu irudi katika michuano ya kimataifa.
Lakini moja ya sehemu ambayo nasema Azam walifanikiwa kwanza ni kutocheza madhambi nje ya eneo lao, kwa sababu ukitazama moja ya silaha kubwa ya Lipuli msimu huu, ukiachana na kina Saliboko ambao ametoka kuwataja nani Tobi Saliboko, kina Gift Mauya, Pononga mwenyewe, Fredi Tangalu, Miraji Athumani Shevchenko kuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari wanaocheza eneo la mbele. Moja ya mtu ambaye msimu huu amekuwa na faida kubwa sana ndani ya Lipuli ni Haruna Shamte, ambao kuna baadhi ya mechi aliziamua yeye binafsi. Yani kuna mechi inaisha kama mechi ya fainali, yani Chirwa ndo kaiamua mechi, na kuna mechi nyingine inaisha timu yani kiujumla combination ndo inaamua mechi. Sasa kuna baadhi ya mechi za Lipuli aliziamua yeye Haruna Shamte, yani yeye binafsi anachukua mpira anatenga, anamtazama golikipa anaweka. Kwa hiyo unakuta walifanikiwa Azam kwenye eneo hilo kwamba hawajafanya madhambi nje ya 18. Walifanya lakini haikuwa ni karibu, walifanya ni karibia na katikati mwa uwanja ambao hata Shamte alikuwa hawezi kupiga mpira moja kwa moja, labda ni kama alichonganisha na watu wengine waweze kuruka vichwa. Hiyo ni sehemu moja. Na sehemu nyingine ambayo sikuona Lipuli, sikuiona ile determination yao niliona katika mechi ya mchezo wa nusu finali ambayo walicheza na Yanga pale uwanjani kwao Samora. Nilimuona Gift Mauya akipotea mapema, sijazoea kumuona hivyo. Fredi Tangalu mwenyewe sijazoea kumuona hivyo. Hata Shevchenko mwenyewe alkadhalika Pononga sijazoea kuwaona hivyo. Walikuwa katika kiwango cha chini kabisa. Lakini kikubwa tuwapongeze washindi ambao ni Azam. Wanarudi kwenye michuano kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo ni jukumu lao sasa kuitazama michuano gani wanaenda kushiriki na waimarishe timu yao ili walete ushindani zaidi.
Charles Abel. Najua tabasamu, nataka kuzungumza kitu katika kile ambacho amekizungumza Mkenge, lakini hebu ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sikiza hii ninalokuambia hivi sasa. Mchezaji bora wa mechi ya fainali Paul Ngalema. Yeye ndio mchezaji bora wa mechi ya fainali. Yaani kama ni final ya NBA tunasema yeye ndio MVP, yani ndio final MVP.
Most valuable player.
Ehe. Katika mchezo ule ambao Mkenge amesema kwamba Obrey Chirwa ameamua mechi. Yaani yeye ndo alikuwa na kikopo cha rangi akasema hii mechi iwe na rangi hii. Kwa nini asiwe Obrey Chirwa na kwa nini Paul Ngalema, Charles Abel?
Kwa nini asiwe?
Kwa nini asiwe Obrey Chirwa ambaye ndo ameamua mechi ama fainali iweje? Na kwa nini mchezaji bora wa mechi ya fainali kuwa Paul Ngalema, Charles?
Kwanza sio kila mchezaji anayeamua mechi anafaa kuwa mchezaji bora wa mechi. Unajua wakati mwingine inatokea tu mara moja. Amesifiwa Chirwa, nilitazama mchezo kwa dakika 90, nilikuwa pale Ilulu. Mmoja wa wachezaji ambao kama Azam wangepoteza mchezo wa juzi ambao alipaswa kulaumiwa zaidi ni Obrey Chirwa, kwa sababu ni mchezaji ambaye alipoteza idadi kubwa nafasi katika mchezo ule. Sasa ukiondoa, yani inawezekana alifunga lile bao, lakini kwangu mimi hata bao la Chirwa ambalo alifunga, pongezi zaidi zinaenda kwa golikipa Razak Albalola, kwa sababu alimtazama Chirwa alipokuwa na akatazama defender alipokuwa na akapiga mpira ambao ulimnyima, yani aliufanya ulimnyima fursa beki kuucheza mwanzoni, yani usiwe wa kwanza kuucheza. Kwa hiyo inawezekana Chirwa alifunga bao la kuamua mechi, lakini kwa mtazamo wangu mimi Paul Ngalema alikuwa na mechi nzuri kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho.
Katika lile goli ni nani ambaye either kati ya lawama na credits ama na pongezi, nani ambaye anazistahili zaidi? Obrey Chirwa kwa kumnyima nafasi Shamte kuweza kuclear ule mpira au ni Shamte alizembea zaidi kiasi cha kumruhusu Chirwa kufunga bao kwa namna ile?
Binafsi siwezi nikamlaumu Haruna kwa sababu unajua kuna mazingira ambayo mchezaji anakuwa ametoa kila alichonacho. Kosa ambalo labda tunaweza tukamlaumu Haruna ni kutaka kupimana nguvu na Chirwa. Kama Haruna akili ya kwanza angesema aucheze mpira, inawezekana Chirwa asingefunga ile bao. Lakini Haruna aliamini kwa jinsi ambavyo yeye alivyokuwa, kwa sababu yeye alikuwa yuko mbele ya Chirwa, akaamini atatengeneza mazingira ambayo atawahi kuangushwa na Chirwa ili apewe foul, lakini kwa bahati mbaya akaishia, yani ikawa ni tunasema ni ubavu. Yani kwamba mwisho wa siku yeye hajaucheza mpira na Chirwa mwisho wa siku anautaka mpira. Kwa hiyo hata kudondoka kwake ilikuwa ni matokeo ya yeye mwenyewe kutaka kuwahi kumwangusha Chirwa. Kwa hiyo ni binafsi hili ni bao ambalo mimi nasifu nguvu za Chirwa. Yaani ubavu wake ambao anao Chirwa ndio umemsaidia kuweza kufunga hili bao. Haruna kwa nafasi yake amejitahidi, mwisho wa siku uwezo wake ndio uliishia pale. Kwa Kwa hiyo si binafsi siwezi nikalaumu, lakini tunapozungumzia mchezaji bora wa mechi, mimi nadhani waliompa tuzo Ngalema wamemtendea haki, kwa sababu Ngalema kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka ya mwisho ni mchezaji ambaye alikuwa katika ubora, yani hakuna sehemu ambako tunasema alikuwa yuko chini. Ni mchezaji ambaye alionyesha ubora wa hali ya juu katika mchezo ule.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba kwa kile ambacho tumekizungumza chote kinaweza ikawa kina maana kwamba sio kila anayekupa dawa ukanywa ukapona ni mganga. Ndivyo
Lakini kama of course, Lakini mimi kidogo nataka nitende haki kidogo kwa Lipuli.
Chazi, nimekuelewa.
Mimi ndio maana kama unaona nilikuwa natabasamu Mkenga anaposema hakuiona Lipuli. Unajua kwa nini nilisema mwanzoni ulinikatisha, nilikuwa nakwambia ni fainali bora. Ni fainali ambayo timu zote tuliona zinafunguka. Hakuna timu inasema inakaa nyuma, inajilinda au inahofia. Azam walikuja na plani ya kucheza zaidi katikati. Na kama waliangalia walianza na walicheza mfumo wa mabeki watatu, viungo watano na washambuliaji wawili. Kwa maana kwamba Wadada pamoja na Kangwa wanacheza kama mawing mabeki ambao afu then ndani yake kuna Mudathiri, kuna Sure Boy na kuna huyu kiungo mwingine alikuwa Salmini Hoza. Na hata baadaye mabadiliko ambayo yalifanyika alipotolewa Mudathiri akaingia kuingia Frank Domayo, na tuliona Azam walikuwa vizuri katikati hasa katika kupasi, lakini plani ambayo Lipuli walikuja nayo wao wenyewe walikuja kushambulia kutokea pembeni, na tuliona walivyokuwa yani kwa namna gani plani yao ilifanikiwa. Kwa hiyo na ukija haraka haraka, kwa mfano kama ukitazama ule mchezo jinsi ulivyokuwa unaenda, ukiondoa bao ambalo alifunga Chirwa, ni mechi ambayo katika hali ya kawaida hata mtu akija labda ni mgeni azijui Azam na Lipuli, unaweza ukamuuliza Azam iko wapi, Lipuli iko wapi, akakuonesha kwamba Lipuli Ndio Azam.
Ndio Azam.
Kwa hiyo binafsi nitoe pongezi zao kwa Lipuli. Walipoteza mchezo, lakini uwezo binafsi wa Azam, wa wachezaji mmoja mmoja wa Azam ndio uliamua mechi, kwa sababu kila timu ilifanyia kazi plani yake, lakini uwezo sasa binafsi wa Obrey Chirwa ndio ulikuja kuamua mechi. Kwa hiyo ilikuwa ni fainali bora, na nilifananisha na fainali ya Simba na Mbao. Fainali nyingine ya Yanga na Azam ya msimu wa kwanza wa mashindano haya ambayo iliisha kwa magoli 3-1, haikuwa fainali nzuri kwa sababu ilikuwa ni upande mmoja. Yanga walikuwa bora, Azam hawakuwa bora, walikuwa na changamoto ya benchi la ufundi kipindi kile. Lakini hata fainali ya Singida na Mtibwa nayo ilionekana haikuwa na ile hadhi ya fainali kwa sababu timu zote zilikuwa zinaonekana mpira, ile flow ya mpira haikuwepo kulinganisha na mechi ya juzi. Lakini pia matokeo ya juzi yanatoa ni mwendelezo wa nuksi ambayo timu zinazoitoa Yanga zinayapata kwenye haya mashindano, kwa sababu ukiondoa msimu ambao Yanga alitoa ubingwa, msimu uliofuata ambao alimuondoa Yanga kwenye mashindano haya akaja akafungwa.
Finali.
Msimu uliofuata tena Singida akaja akamtoa Yanga akakosa ubingwa, na safari tena tumeona Lipuli kaingia alimtoa Yanga kaingia finali. Kwa hiyo kama unataka ukose ile kombe, mtoe Yanga.
Mtoe Yanga. Sasa ukishindwa kutolewa ndio basi umetolewa nusu finali tena. Ase, kama utakuwa unakumbuka vizuri na itakuwa kumbukumbu zako ziko sawa sawa, FIFA katika sheria mpya ambazo wamezitoa, miongoni mwa vitu ambavyo vimefanyiwa marekebisho basi ni namna ambavyo mipira ya adhabu ndogo inapigwa na namna ambavyo ukuta unapangwa wakati mipira ya adhabu ndogo inapigwa. Awali kabla ya marekebisho ya sheria hiyo, ilikuwa mchezaji wa timu ambayo inapiga mpira wa adhabu anaruhusiwa kwenda kukaa katika ukuta, ambavyo anaweza akafanya vyovyote, aidha akainama au akakwepa mpira ukapita na wakafunga. Na Yanga wameshafunga baadhi ya mabao kupitia aina hiyo ya upigaji mipira. Nakumbuka moja kati ya mabao walifunga CCM Kirumba pale, Mrisho Khalfan Ngassa alibonyea hivi alafu ikapigwa foul na Taban Skara Kamusoko ikazama wavuli. Lakini katika mchezo huu wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kilitokea kitu cha namna hiyo. Kama ulitazama mchezo vizuri, moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ilikuwa ni hii, baada ya kupatikana foul na Azam FC walikuwa ndio wanufaika wa mpira ule wa adhabu baada ya kuwekwa chini kwa Donald Ndombo Ngoma, na kadi ya manjano ikamtoka Hans Mabena, mwamuzi wa mchezo ule. Akaenda akaonyeshwa Novat Lufunga na ikapangwa kwamba ni mpira wa adhabu. Hivyo ndivyo sababu tukio jinsi lilivyokuwa la kuchezeka kwa madhambi yenyewe. Lakini wakati timu hizi ama Azam wanakwenda kupiga mpira wa adhabu, kama utajaribu kuangalia ukuta ambao ulikuwa unakwenda kupangwa, Hans Mabena akapiga hatua zake kwamba hapa ni hadi 10 kaeni, wakapanga ule ukuta. Angalia wachezaji wa Lipuli walivyokwenda kupanga ukuta, wanapanga ukuta,
Mohamed Yusuf.
Mohamed Yusuf anapanga watu wake vizuri. Anakwenda Donald Ngoma kwenda kuwa sehemu ya ule ukuta.
Donald Ngoma. Miongoni mwa sheria ambazo
Na ukumbuke kwamba ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 6.
Ni tarehe 1 Juni, yes, ndo zinaanza kutumika rasmi kwenye mchezo wote wa mpira wa miguu, uwe mechi ya kirafiki, mechi ya kimashindano, mechi ya kombe. Lakini ni sheria 9 ambazo ziliboreshwa.
Sio sheria.
Ni vipengele
Ni vipengele
Vipengele 9 katika sheria 17 za mchezo wa soka.
9 ambavyo vimeboreshwa. Miongoni mwao ni hichi ambacho tukio hili ambalo tunaliona hapa. Mpira wa adhabu unapoenda kwa timu pinzani, wale ambao wanapiga mpira wa adhabu wanatakiwa kuwa na faida, yani kana kwamba wale ambao walipewa adhabu ile adhabu iwahusu, hao ambao wanatakiwa kupiga iwe faida kwao. Kwenye tukio hili ilibidi kwa maana ya mchezaji yoyote Azam asingeruhusiwa kukaa pale kwenye ukuta, yani kwa maana kuweza kudestroy ule ukuta, walibidi aondoke, mpira ipigwe, upigwe, kama wangepiga direct, wangepiga indirect, whatever. Lakini kwa sheria sasa hivi kuanzia tarehe 1 hairuhusu. Lakini nyingi ambazo
Hivi ni tarehe 1 au msimu ujao?
Tarehe
Na
Tarehe 1,
1
kuanzia Juni mosi.
tarehe 1 Juni, mwezi wa 6. Ina maana leo tuna kama siku ya 3.
Juni mosi. Nadhani amefanya hivyo ili tuende kuitumia Misri kwenye AFCON.
Hujaambiwa mechi ya nani hiyo?
Sawa.
Kanuni bwana wanaotunga ni IFAB bwana.
Yani nieleweni jamani. Kwa sababu kipindi hiki, yani kutoa kipindi hiki ambapo ujue robo tatu ya ligi zimeshaisha. Ina maana shindano pekee ambalo sasa hivi linaenda kufanyika ni AFCON.
UEFA League Nation, Copa America.
UEFA Yani kwa subiri Chazi, Juni mosi juzi.
Yani mkenge, yani
Michuano gani ipo karibu?
nimekutajia hapo miwili, Copa America na UEFA League of Nations.
Inaanza lini?
Zinaanza mwezi wa 6 au tena zinatangulia kabla hata ya AFCON.
Kabla AFCON.
Tuelewane kwanza. Kuna ligi ambazo zinafanyika Januari zinaisha Novemba. Hiyo ipo. Kwa hiyo kuna ligi ambazo zenyewe ziko ongoing, bado zinaendelea. Na ndio maana wakati wanasema kwamba ifanyike ama ianze kutumika Juni mosi, walisema hivyo kwa sababu kuanzia hapo ndipo ambapo tunaanza kuhesabu sasa. Yaani haijalishi kuna ligi zinaendelea, haijalishi kuna mashindano yatakuwa yamemalizika, haijalishi kuna AFCON.
Wao wenyewe walisema Juni mosi.
Ndio.
Wao wenyewe wanasema kwamba bwana ikifika tarehe 1 mwezi wa 6 hizi kanuni zinaanza kuwa hai. Kwa hiyo
Na vipengele
Na ndio maana tukaona hata marefari 6 katika mchezo.
hiyo ipo, hiyo ipo, hiyo ipo.
hiyo ni maamuzi tu.
Sheria miongoni mwa sheria ambazo zimeboreshwa Mkenge, hata ili swala kutoka la kupoteza muda, mchezaji anapoonyeshwa labda kibendera anatakiwa kutoka.
Atakiwa atoke upande ule uliokuwepo.
Mstari uliokuwa karibu yake anatakiwa kutokea hapo hapo.
Ulikuwa karibu yake atoke tu.
Ili mpira
Mwamuzi
Sio mpaka aende akatoke kabisa.
uendelee.
mpira uendelee. Mwamuzi yule ambaye anaonyesha tofauti ya kinidhamu sasa hivi anaruhusiwa kupewa kadi ya njano, baadaye akapewa nyekundu.
Mwamuzi
Nani kocha au mtu yote katika benchi pale anaruhusiwa kuonyeshwa kadi ya njano, afu baadaye akaonyeshwa kadi nyekundu kama ilivyokuwa kwa wachezaji.
Au nyekundu.
kwa hiyo ngoda samahani kidogo.
Sawa,
Tunaona mchezaji akipewa kadi 3 za njano. Ana yani umepewa leo, umekaa umecheza umepata tena nyingine, umecheza umepata nyingine mara 3. Inahesabika mchezo unaofuata hauwezi kucheza.
Au chezi. Ndio.
Tusemee kwa coaches.
Yaani ngoja, labda ngoja nisaidie kufafanua.
Anakuja, ngoja kwanza. Subiri kwanza Charles, kuja kwanza Charles. Kila kitu kina ndani yake. Mimi kila siku nawaambia hapa, hata wakati wa kula unakula kidogo, unakaa kuna juisi, kuna maji. Mnataka kufanya mambo ya kuwa magumu namna hiyo. Mtazamaji, dakika 90 na bado tuko nawe, lakini kwa sasa twende tukapate mapumziko mafupi mengine, alafu baadaye tutarejea hapa kwa ajili ya kwenda kuangalia kile ambacho tumekibakiza katika dakika 90 ya siku hii ya leo. Ninachokusihi ni kwamba usiondoke.
Allahu akbar.
Watufunga ni mrefu pia.
Kwa kuna mechi ya jana wewe.
Nini kitatokea pale?
Mimi akiba siipendi, ndio maana siwezi kuja.
Obrey Chola Chirwa Buffalo anazunguka bado, ana nguvu kweli kweli. Chirwa ameshapenyuka. Chirwa! Ah! Obrey Chola Chirwa, wakati Lipuli wametokea Mbeya, wakapitia Iringa, wakachukua ile supu ya kadogi ya kawuwuwu, wakatia nazi ndani yake, wakitaka kuwalewesha Azam. Azam anasema nani anaogopa supu ya kadogi ya kawuwu, wanakunywa hapa kupitia mguu wa Obrey Chola Chirwa Buffalo.
90 bado ipo na wewe, na yale ambayo tunayo bado tunaendelea kuwa nayo na tunaendelea kukuletea ili kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo ndani ya dakika 90. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nipo sambamba na Charles Abel Abdullah Mkeyenge sambamba kabisa na Tobias Sebastian. Tuendelee kile ambacho tumekisalia, lakini muda huu ni muda wa kwenda kuangalia FDL kwa maana ya michezo ya playoff. Ni wakati wake. Hizo tuko daa kweli. Tuko daa. Kwa hiyo hilo halina upinzani, halina ubishi. Lakini Kidogo kabla hatuja hama na kwenda FDL, tutaomba radhi watu wa FDL tuwaibie kidogo muda wa kuzungumza kitu ambacho kinahusiana na ama kiko nje ya FDL. Azam FC wamerejea kwenye michuano ya kimataifa, sasa hivi wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa jinsi ambavyo ulivyoiona Azam FC na ilivyo hivi sasa, inatakiwa kuwa Azam FC ya namna gani ambayo inaweza kwenda kuiwakilisha vyema Tanzania katika michuano ya kimataifa? Tobi.
Nafikiri Azam walishaanza kutambua hatima yao mapema, kwa maana ya kwamba kuweza kuboresha kwanza mikataba kwa wale wachezaji wao muhimu ambao wana msaada, unaweza kusema kwa sasa hivi kwenye kikosi chao cha kwanza. Tumeona wameboresha mkataba wa Yakubu Mohamed Sentabeki na baadhi ya wachezaji kama Bruce Kangwa na wengine pia ambao unaweza kusema hawa ndio muhimili wa kikosi hicho. Lakini pia hiki ni kipindi cha usajili ambacho tunaelekea. Wanatakiwa watulie sasa. Kama walikuwa wanafikiria kusajili wachezaji kwa maana kuja kucheza ligi, kuweza kuchukua ubingwa wa ligi, kwa sasa hivi sasa wana akili tena nyingine twice. Kwa maana mbali ya ligi, lakini wana michuano mikubwa ya shirikisho kwenda kuiwakilisha nchi. Kwa hiyo katika maeneo yote walikuwa na mapungufu, miongoni mwa maeneo ambayo waliamini kama haya na mapungufu, labda eneo la golikipa, eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, huu ndio wakati sahihi sasa kuweza kuchukua wale wachezaji ambao wataenda kubato namba bane ambao waliotoa mara ya mwisho kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nafikiri ni eneo sahihi ambao wanatakiwa waliboreshe, kwa maana kufanya usajili mzuri. Lakini pia usajili huo utafanyika mzuri kwa namna gani? Lazima wawe na benchi la ufundi zuri, kwa maana ya kuwa na uhakika kocha yule ambaye anaenda naye. Mpaka sasa hivi kuna taarifa, kuna baadhi ya coach, kuna baadhi ya makocha, kuna baadhi ya kocha ambaye anahusishwa kuwa ndio
Kisha kwa kocha sio baadhi tena.
Unaweza kusema kuna kocha ambaye anahusishwa kuja kuwa mkuu katika benchi la ufundi la Azam, ingawa bado hajawa official. Lakini pale bado kuna makocha ambao wapo, kwa maana ya meja mstaafu Abdul Mingange pamoja na Idi Cheche. Hatujafahamu hatima yao itakuwaje. Benchi la ufundi kwa namna hii.
Lakini tayari kuna kipindi alishaweka wazi kwamba kocha atakayekuja awe tayari kufanya kazi na Idi Cheche.
Na Cheche.
Na hata Mingange juzi baada ya mechi akasema yeye jukumu lake limeshaisha.
Jukumu lake Kwa ina maana kuna kocha ambaye atakuja hapo.
Anarudi kwenye timu ya vijana.
Kwa hata kocha ambaye atakuja hapo kwanza atambue ana michuano ya kimataifa, kwa maana kuiwakilisha nchi katika michuano ya shirikisho, na lazima atambue tuna target gani kwenye michuano. Labda tunataka tufike robo finali, labda tufike katika hatua ya makundi au tucheze katika hatua za mwanzo tuondoke. Lakini kama pia wana target za kufika mbali zaidi, watambue je, huyo mwalimu miongoni mwa vile ambavyo tulikuwa tunafikiri kabla hatujapata nafasi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa, anaweza kutufikisha kule au anaweza akasaidia tukafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo tulifanya miaka 4 au 5 nyuma alofika. Kwa benchi la ufundi likiwa zuri, wakiwa na wachezaji wazuri, plus uongozi mzuri ambao atakuwa na hapa facilities nzuri, wachezaji ambao watapatikana kwenye kikosi hicho, na hiyo na Azam ikisogea msimu huu.
Naam, hayo ni ya kuhusiana na Azam FC na tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu unaofuata wa 2019 2020. Na ni kipindi kizuri kwa wao, na bila shaka pengine ndio maana kwa wamekaa kimya kidogo kwenye swala la usajili, kuangalia kwamba wanafanya usajili wa namna gani, wanafanya usajili kwa ajili ya kucheza na Ndanda na Lipuli na wengine, au wanafanya usajili kwa ajili ya kwenda kucheza na vilabu tofauti barani Afrika katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo wanayafahamu Azam FC, na muda ukifika tutakwenda kuyajua. Tuondoke na tuhamie sasa katika michezo ya mchujo mtoano kwa ajili ya kupata timu mbili ambazo zitakwenda kushiriki kukamilisha timu 20 za ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu unaofuata. Na tuanze kuangalia mchezo kati ya wana TP Lindanda Pamba wanakawekamo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao umechezwa katika uwanja wa Nyamagana, uwanja nyumbani wa Pamba, uwanja ambao mchezo wa playoff kwa maana ya raundi ile ya kwanza walikwenda kumcharaza Mbeya Kwanza kwa mabao 2-0 na wakapata tiketi ya kuja kucheza raundi ya pili ya playoff bila bila katika uwanja wa Nyamagana dhidi ya Kagera Sugar. Unawaona Pamba wakitafuta namna yote ya kuweza kupenya katika mchezo ambao wanakwenda kucheza kule Kaitaba.
Kwanza kabisa leo tulishuhudia moja ya mechi nzuri ambayo timu zote zimeshambuliana. Nimeona mara kadhaa kwa David Charles Luende alikuwa amepanda sana juu leo, kuingia kwa Jafet Makalai tukaona ameenda kuiweka wakati ameiweka kwenye wakati mgumu safu ya ulinzi ya Pamba, kwa sababu kuna baadhi ya mipira alipata alishuti na mingine, kuna mpira mmoja alimpasia Peter Mwalyanzi. Ulikuwa ni mpira ambao Peter Mwalyanzi labda anatakiwa au connect tu kidogo, lakini akataka kukevu akapiga vibaya. Nimeendelea kuona kiwango kizuri cha Ramadhani Kapela, lakini nikirejea kwenye swali lako, Kagera imekuwa ni moja ya timu inayofanya vibaya zaidi Katika uwanja wake nyumbani Kaitaba. Na hata mwalimu wao Mecky Maxime, nakumbuka kwenye mazungumzo yetu wanahabari na yeye kwenye mchezo wa Simba uwanja wa Rususa alisema kwamba sawa wanajivunia uwanja wa Kaitaba, ni uwanja ambao unamruhusu kila aina mpinzani kucheza kwa sababu kuna nyasi bandia, lakini katika kitu ambacho kinawauma kwamba uwanja ule umekuwa sio rafiki kwao, kwamba timu yoyote inaweza pale kaenda kupata matokeo, na unaona Pamba wenyewe wamepata matokeo.
Kuna viwanja vingapi vya nyasi bandia kwenye hii nchi?
Vinahesabika hata kwenye vidole vya mikono haifiki.
Vinne vinavyotumika kwenye ligi.
Uhuru, Chamazi, Nyamagana na Kaitaba.
Uhuru, Chamazi, Nyamagana na Kaitaba.
Kaitaba.
Kwa hiyo unamwona Meki
Mwadui Complex.
Mwadui
Original.
Complex nyasi zile.
ile sio artificial, ile ni yenyewe.
Ile sio artificial.
La, ni hivyo vinne.
Sasa kuna timu ngapi ambazo zinatumia viwanja hivyo kiasi cha kusema kwamba timu nyingi zikienda pale zinakuwa maana kwa tafsiri yake ni kwamba timu nyingi zikienda pale zinakuwa kama ziko nyumbani. Lakini ukiangalia kwa viwanja hivyo vinne, watu ambao wanatumia viwanja hivyo labda ni African Lyon, KMC, Azam, labda na Alliance.
Yeah. No, ni kwa mujibu wake. Na wakati mwingine unaweza kusema hivyo sio kwa maana ya kuchezea. Yaani pichi inairuhusu. Uje shida mpira wetu ina vitu vingi sana vya nje ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kusikia kauli yake labda ukatengeneza picha nyingine, ni kwa nini, kwa nini, kwa nini. Lakini tukirejea katika mchezo, naona mchezo utaenda kuwa mgumu. Tarehe 8 sio mbali kutoka leo, tarehe 3 mpaka tarehe 8 nadhani timu zimeshamsoma mwenzake. Unajua kuna kumsoma ile, kuna kumtazama na kumsoma kwenye magazeti na nini, lakini kuna kumsoma ile kucheza naye kabisa ndani ya uwanja. Kitu ambacho Pamba leo wamekipata ni hicho, ni kuwasoma, na hata Kagera wenyewe wamewasoma, kwa sababu nilimsikia mchezaji mkongwe wa Pamba ambaye alicheza leo Shija Mkina akasema anafahamu watu wa Bukoba, anafahamu mchezo utakuwa mgumu pale Kaitaba, lakini anaamini na wao wanayo nafasi. Na tukizungumzia sare ambayo wamepata, wakati mwingine unaweza ukashtushwa na sare, lakini umecheza na timu gani? Kucheza na timu ya iliyotoka kushiriki ligi ambayo inapigania nafasi tena katika ligi, hiyo ni timu, sio timu ya kawaida, kwa sababu wenyewe wao Kagera wanajua kwamba wanacheza na hawa Pamba. Pamba wanataka kwenda sisi ambapo tumetoka, na wao Kagera wenyewe hawataki kurudi huku chini waliko Pamba, wanataka rudi walipotoka. Kwa hiyo unakuta mchezo hauwezi kuwa mwepesi.
Okay, umemtaja Shija Mkina hapo, mchezaji mkongwe wa Pamba, na pengine labda tuende tukasikilize mahojiano ya wachezaji baada ya mchezo kumalizika na kile ambacho wameweza kukizungumza baada ya sare hiyo ya bila kufungana katika uwanja wa Nyamagana pale Mwanza.
Kwamba hauna madhara sana katika lango la timu ya Kagera. Unamshinda mlinda mlango Ramadhani Chalamanda, na ni kona inakwenda kupigwa Salum Juma. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zinaifanya miamba hii miwili inatoka kiwanjani bila kufungana na nidhamu.
Mjini Bukoba umemalizika bila kupatikana kwa mbabe, matokeo ni 0-0. Mchezo wa kwanza umemalizika leo. Mchezo wa marudiano utafanyika wiki moja baadaye pale mjini Bukoba kutafuta ni nani atakwenda kwenye TPL kuungana na timu 18 ambazo ziko kwenye TPL hivi sasa, ikiwemo mbili ambazo zimetoka kwenye FDL, Namungo pamoja na Polisi Tanzania. Mimi ni Gift Macha, niko hapa kuzungumza na nyota wa timu zote mbili, watuambie nini kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90 na kwa nini wanafikiri ni kitu gani kimewazuia pengine washindwe kuondoka na ushindi. Nianze na timu mgeni, David Luende, beki wa Kagera Sugar. Leo umekuwa na mchezo bora sana kwa upande wako. Unafikiri matokeo mliyopata mlistahili au mlistahili kupata zaidi ya hichi mlichokipata leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza mchezo salama bila kupata injury kwa wachezaji wote pande zote mbili. Pili, napenda kuwashukuru wachezaji wenzangu kuweza kupambana, kuweza kupata sare hii ya draw 0-0. Na tatu, naomba Mwenyezi Mungu atusaidie katika mchezo unaofuatia wa tarehe 8, Mungu aweze kutusaidia tuweze kupata matokeo na kubaki kwenye ligi.
Baada ya dakika 90 za hii leo, nafasi yenu sasa kwenda kwenye TPL ukielekea kwenye mchezo wa marudiano unaionaje?
Nafasi yetu naweza kusema na tunaweza tukapata nafasi kwa sababu mechi ya pili tunaenda kucheza kwetu, na pili mchezo hapa tumeweza kupata draw. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aende akatusaidie katika mchezo wa nyumbani tuweze kupata pointi 3 tuweze kubakia kwenye ligi.
Kwa ulivyotazama Pamba, unafikiri mna mzigo kwa kiasi gani kwenye mechi ya marudiano?
Pamba ni timu nzuri, wamejiandaa. Siwezi kuwashusha sana, wamejiandaa kama sisi tulivyojiandaa, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu hiyo siku atupe bahati sisi tuweze kubaki kwenye ligi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni beki wa Kagera Sugar David Luhende akitoa maelezo mafupi kwa kile ambacho kimetokea uwanjani, lakini pia nafasi yao kwenye mechi ya marudiano itakayofanyika wiki moja baadaye pale kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Niko na Shija Mkina, nyota wa mchezo kwa upande wa timu ya Pamba. Mmeshindwa kupata matokeo nyumbani leo. Nini hasa ilikuwa ni kikwazo kwenu?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Cha pili, kweli hizi mechi ni ngumu kwa sababu sisi tumetoka daraja la kwanza. Kagera Sugar ni timu kubwa, timu ambayo naifahamu, timu nzuri kabisa. Ila kucheza playoff sio kusema timu ni mbovu, ni matokeo tu, lakini timu nzuri, timu bora kabisa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo sio kusema sisi tumeshindwa kupata pointi 3 hapa. Mpira siku hizi unaona hata UEFA Champions watu wanabadilisha matokeo. Kwa hiyo mechi bado ni ngumu, hata nao watambue kule Bukoba bado mechi itakuwa zidi kuwa ngumu tu.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana hasa kwenye kipindi cha pili. Shida ilikuwa nini kwenye kuweza kuzibadilisha kwa magoli?
Sometime unajua hii timu Pamba ina vijana wengi, sometime wanakuwa na pressure na game, lakini wangekuwa wanatulia tugize nafasi tungeweza kuzitumia, lakini mechi bado ipo moja, mwalimu atajirekebisha, atatupa mbinu zingine mbadala, tunaweza kufanya matokeo tu yapate mazuri tu. Sisi mechi bado tunaweza, tunaamini bado tunaweza kupanda ligi kuu.
Naamini mchezo ujao ugenini, mlima ni mzito sasa kwenu?
Mlima ni mzito, lakini nao tumeshawaona kwa sababu tulikuwa hatujawahi kucheza nao. Lakini tumeshawasoma, kwa hiyo tunasisi tutaingia na mbinu nyingine, tunaweza kupata kabisa matokeo. Mimi bado naamini kabisa huu ni mchezo wa mpira, lolote linaweza likatokea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni Shija Mkina, nyota wa mchezo wa Pamba FC, yakielezea kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu wa leo, wakishindwa kupata ushindi nyumbani, lakini bado wana fursa. Mechi ijayo itakuwa ni tarehe 8 pale kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Wao wanahitaji ushindi wa aina yoyote ili kuweza kushinda ama matokeo ya bila bila ili waweze kwenda kwenye hatua ya matuta. Mimi ni Gift Macha na kushukuru kwa kutazama Azam Sports 2 na kupata kile kilichojiri kutoka hapa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Nikurudishe kwake Hassan Hemed Mvula kwa ajili ya kuhitimisha matangazo haya.
Asante sana Gift Macha.
Haya, imesharudi kwa Mvula na kutoka kwa Mvula imerudi kwangu alio tena Ngoda hapa kwenye dakika 90 na mimi nimechukua imetuliza kwenye kifua.
Bwana.
Imepoa kama imetoka kwenye friji, alafu tunaendelea na mzigo kama kawaida.
Ngoda, umeona jezi za Kagera leo?
Mimi nakwambia yani katika watu ambao yani usingesoma ungekuwa mganga wa kienyeji.
Kwa nini sasa?
Maana alipokuwa anakuja tuzungumze hicho, hapo kama ushangaa unakuja kukivamia.
Basi endelea. Endelea.
Hey, jamaa kampiga ramli.
Endelea basi.
Sawa.
Zimeandikwaje kwani?
Ngoja, lakini tusiache kusemea.
Ndio hicho ambacho nilikuwa hata tuzungumze. Kama umekiwahi ni vizuri.
Lazima tukizungumze. Yes.
Kitu ambacho kimetokea kwenye swala la jezi. Unajua kabla ya mchezo kuna pre-match meeting. Kuna kikao cha mchezo cha kiufundi wenyewe wanakiita cha kuelekea mchezo husika.
Pre-match meeting. Yes.
Na kwenye kikao kile wachezaji wawakilishi walipofika wakaonesha kila mmoja jezi yake.
Jezi yake.
Kwa bahati mbaya jezi ya Pamba ikawa inafanana na jezi ya Kagera Sugar.
Ngoja, hapana, sio hivyo.
Jezi ambazo zilipelekwa kwenye PM zilikuwa zinafanana.
Ngoja mimi
Yani sikia kwenye kikao, yani taarifa kutoka kwenye
Sikiza basi kwanza,
mimi mwenyewe ninazo sasa
kikao.
sikiza kwanza.
kwenye kikao.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Basi wewe utasema zako.
Umesikia?
Tuendelee.
Pamba wao jezi ambao walipeleka na jezi ambao walipeleka Kagera, mwamuzi wa mchezo akasema hizi jezi hazichezi. Sawa? Kagera kutokana kwamba wao ni wageni, mimi nishakuwa kwenye vikao vingi. Watu wanachofanya bana, basi tunaomba fair jamani, kwa sababu nyinyi mko nyumbani tunaomba fair. Sielewa. Fair ikishindikana, mwamuzi anachotaka ni kwamba nyinyi mcheze katika jezi, mcheze na jezi ambazo zitakuwa hazimchanganyi yeye wala hazimchanganyi muonyeshaji wa mpira. Kwa hiyo kilichotokea kwa Kagera baada ya kushindikana namna zote, basi ikabidi waende wakatafuta jezi, wakatafuta jezi wakapata mtu nani bwana, basi kachezeni hizi.
Wakaenda kukodi.
Bwana Ngoda, kikao cha pre-match meeting kimefanyika juzi.
Ehe.
Hii mechi ilichezwa lini?
Ndio ilikuwa chezo jana.
Ilichezwa jana. Bwana, wenyeji Pamba wakasema jezi zao nyeupe chafu.
Si ndio nakwambia?
Mechi lini? Pre-match meeting lini?
Juzi.
Juzi. Walikuwa na uwezo wale ndugu zetu wakazifua jezi zao basi zikatumika.
Lakini ngoja hapo hapo kwa Pamba waliposema jezi zao ni chafu juzi, sawa? Kwamba wangetumia juzi ile ile, juzi ile ile wangetumia kufua jezi ili jana waje nazo kwenye mechi.
Wazitumie. Pre-match meeting imefanyika saa 4 asubuhi Ngoda, kutoka saa 4 leo asubuhi leo mpaka kesho saa 10.
Sasa hapa mfuaji sasa.
Jinsi yenyewe inakauka Ngoda. Tuachane na hayo basi, sawa, tuachane na hayo.
Na kingine Pamba jezi yao ndio hii jezi ya nyumbani.
Abdul, tuachane na hayo. Tukija kwenye pointi ya msingi, umeona? Ngoja Charles.
Tukija kwenye pointi ya msingi, Kagera although kwa sawa wameenda wamenunua zile jezi ambazo sikujua kama wamenunua, walipewa au ni jezi zao za mazoezi kwenye session zao au kwenye program zao nyingine.
Siri ya jandoni.
Hiyo ni siri yao wenyewe wanafahamu. Lakini tukija kwenye pointi ya msingi, Pamba wanaweza kusema wana hoja ya msingi. Wakiwa nyumbani jezi zao wanatumia ndo zile, si ndio? Na wana jezi zao za away ambazo wanatumia. Lakini je, rangi za jezi ambazo wanatumia Pamba ndio rangi za jezi ambazo wanatumia Kagera.
Away.
Ambazo zina yani rangi zao, rangi za jezi zinazopatikana kwa upande wa Kagera na kwa upande wa Pamba Zinawiana.
Away. Za home and away.
Umeona? Lakini hao ndugu, kama ulivyosema, uungwana una mambo mawili. Kuna mtu uungwana wako akatae na uungwana ni akubali. Lakini kwa level ambayo alifikia Kagera, kwa taasisi yao jinsi ilivyo, kucheza Premier na taasisi yao tunafahamu ni moja ya timu ambayo inaongozwa na taasisi nzuri. Kuweza kutumia jezi ambazo nyuma zina maandishi ya Kijerumani au mbele pia zina maandishi ya Kijerumani. Kuna mchezo unaweza kusema kama huu, sidhani hata kama wao wenyewe itendea haki ya msingi.
Labda ngoja. Kwani Kagera wanatumia jezi za aina ngapi msimu huu?
Jezi aina mbili.
Kwa sababu mimi ninavyojua pre-match meeting unatakiwa kama wewe ni mgeni angalau uende na pair mbili tofauti za jezi zenye rangi tofauti, ili ikitokea kala moja rangi moja inaendana na za mwenyeji,
Pea mbili za jezi.
Nyingine unatoa.
maana yake unatoa ile unakuja kutumia jezi zako zile.
Kagera walikwenda kwenye pre-match meeting wakiwa na jezi nyeupe na kijani, ambazo hizo jezi nyeupe na kijani zote zinaingiliana na Pamba.
Pamba nyumbani anatumia jezi zipi?
Hizi hapa.
Hizi.
Si hizo walicheza.
Kagera kama atumii kama Kagera kama yani, ngoja kwanza.
Na nyekundu.
Nyekundu msimu huu.
Kagera ana nyeupe na kijani. Nyeupe
Away.
Away.
anatumia ugenini. Kijani anatumia
Home.
Home.
Nyumbani.
ameenda nazo zote kwenye pre-match meeting.
Hebu angalia Pamba. Angalia Pamba. Umeona Pamba alivyokuwa vile?
Ehe.
Jezi inabidi niambie jezi nyeupe ya
Ujue
Yaani hujanielewa
Kagera pale inakuwaje?
yani nikwambia kitu Goda, mimi mwenyewe unajua nilipokuwa natazama ile mechi, nilipotazama TV, unajua nikajua kama hiyo rangi kama screen hiyo, ndio nikajua hawa ndio Pamba.
pointi yangu. Pointi yangu ya msingi ni moja. Ngoja mimi hoja yangu ya msingi nadhani mnanikatisha. Pamba anatumia nyeupe, kijani na nyeupe.
Walikwenda nazo zote mbili. Zote walikwenda nazo kwenye PM.
Sasa kama Pamba juu anavaa nyeupe, wewe ukavaa kijani, kuna shida gani?
Wewe una jezi ya Pamba, unaona
Tazama jezi
Zinaoana zile hazichezi.
jezi ya Pamba?
ina michirizi gani kwenye kifua Chazi?
Jezi ya Pamba ina mchanganyiko wa jezi nyeupe.
Hivi kijani tupu. Kijani tupu. Jezi, yani jezi ya hapana.
Wale wakija na kijani mpaka bukta wana kijani.
Sasa mimi ndio naulizaje? Kwani
Bukta za Pamba kijani zile.
Zinaoana, zinaoana Chazi, zinaoana.
Hazichezi yani pale kijani.
Kagera sana nyeupe, ana nyeupe.
Hebu muone hebu muona Pamba.
Yaani pale mtu akivaa kijani na maana unashindwa kutofautisha pale.
Kagera angevaa na kijani hapo. Kagera angevaa kijani.
Mtu akivaa kijani pupio huwezi ukaiona,
Chazi haioani
Hauwezi Chazi.
unaiona bwana kijani bwana.
pale.
Yaani nyeupe tangu lini imeanza kufanana na kijani?
Haichezi pale. Chazi, yani unajua usifikirie.
Afu angalia nyeupe imedaliziwaje?
Ina rangi za kijani.
Lakini pia Chazi
Mimi nachojua Kagera jezi yake nyeupe, yani ni kijani, ni kijani pure chini hadi chini.
Ndio.
Sasa hebu angalia ile, angalia bukta ya
Lakini ukiangalia pale Pamba ukijani haupo mkubwa, haupo mkubwa.
Hebu iangalie uzione bukta za Pamba.
Pamba. Angalia bukta ya Pamba.
Pamba kama kavaa bukta kijani, maana yake Kagera atavaa bukta nyeupe ambazo anatumia ugenini. Simple.
inakuwa inafanana, haichezi.
Inafananaje? Yaani nyeupe na kijani inafananaje?
Inakuwa vice versa.
Inaoana Chazi, Chazi inaoana.
Yaani inakuwa vice versa.
Kwa sababu kijani ya Pamba ipo hapa, ipo kifuani, ipo.
Na haipo kama kidoti, haipo kama kidoti.
Umesikia? Sikiliza. Jezi ya Pamba inatafsiriwa ni ya kijani kutokana na ile pamba yao iliyochanua hapa kwenye nani. Lakini almost jezi yao kwa kiasi kikubwa ina weupe ile pale.
Kwa sababu hata ukiona pale unaona kabisa nyeupe ile jezi kwa yani.
Uliangalie. Kwa hiyo kwa mfano tukichukua wewe ulivyovaa hilo shati tukikuchanganya pale ndani saizi tunakutofautishaje wewe? Kama tukikata kwenye suruali tusiweke huko nyeusi. Tukikuchukua na shati lako jeupe tukikuchanganya na watu wa Pamba wale mule ndani tunakutofautishaje?
Hatumtofautishi.
Tukiwa mbali kwenye wide, kwenye hii shoti ya wide hii hapa jinsi ilivyo.
Hatumtofautishi. Hatumtofautishi.
Kwa hiyo tofautisho maana yake ni nyeupe sasa. Kama hivi tumekubaliana ile nyeupe.
Ndio. Ndio.
Sasa Kagera akivaa avae kijani.
Hiyo kijani yenyewe pia inaingiliana na ile pale.
Inaingia mle mto Chazi.
Chazi, lakini pia pale vinaangalia vitu viwili. Vinaangalia mwamuzi ambaye anachezesha. Unajua sometimes mwamuzi au hata wachezaji wenyewe kuna kupasiana. Anaweza akaangalia chini akaona mwenza huyu ana kijana kumbe anakuja kumpasia sio mwenzake.
Adui.
Lakini pia TV Chazi.
Sasa unacheza huku unaangalia chini.
Oho, Sasa kitu oya, sikiza bwana, sikiza bwana nikwambie bwana.
Lakini pia Chazi hawa
Kitu ambacho amepanga Chazi ni kufanya tu tukadaku nzito. Basi yani kashapanga shida. Kashapanga shida.
Na huyu ndo Chazi bwana.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuvutia ama kwa Kiingereza wanasema very interesting ni playoff hii kuzikutanisha Pamba pamoja na Kagera Sugar. Pamba na Kagera zilishuka mwaka mmoja daraja mwaka 2001. Zenyewe zote ndo zilishuka daraja mwaka huo na moja.
Mwaka 2000 daraja ya ligi kuu.
Pamba Kagera wao kesi yao ya kushuka ilikuwa tofauti kwa sababu walishindwa kucheza michezo mitatu, wakanyang'anywa alama zote ambazo walikuwa nazo pointi zao Of course.
Na kipindi hicho ilikuwa inaitwa RTC.
Kwa hiyo kwa wewe kumbe ilikuwa ni Kagera Stars kipindi hicho na ilikuwa haiko, sio Kagera Sugar kama jinsi ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo wakashuka daraja na watu wengi wanajiona Pamba kama timu ya juzi juzi, licha ya kwamba ilishuka daraja mwaka 2001, lakini yenyewe rasmi ilipanda ligi kuu mwaka 1991. Kwa hiyo kukutana kwa timu ambazo zilishuka pamoja, Kagera Sugar ikaja baadaye ikarejea ligi kuu, wakacheza kwa kiasi kwa mafanikio ambayo wamecheza. Sasa hivi wanakuja kucheza na Pamba ambayo yenyewe tangu mwaka 2001 sasa hivi inatafuta nafasi ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara katika nani. Lakini angalia namna ambavyo ulivyokuwa msimamo wa msimu huo ama mwaka huo 2011, jinsi hali ilivyokuwa. Tazama ile pale. Kuanzia nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 12 ilishuka Reli ya Morogoro. Katika kundi B ilishuka Reli ya Morogoro, ilishuka Lipuli na Kagera Sugar.
Huu msimamo mbona kama wa uongo?
Na Pamba.
Inawezekana namba 8 ndio Simba.
Simba mbona yupo pale Simba mnyama? Sunderland.
Msimamo wa uongo.
Ligi ilikuwa kwa makundi, ili ni kundi B, yani ligi ilikuwa kwa makundi kipindi hicho.
Bingwa anapatikanaje?
Ili kundi A, kulikuwa na kundi A na kundi B, ili ni kundi A kama jinsi ambavyo inavyoonekana pale. Na hii ilikuwa ni mwaka huu 2011. Kwa hiyo Pamba 2001, I mean, Pamba, Reli, Lipuli na Kagera. Kagera ilikuwa kwamba
ligi ya makundi. Maana kundi A na kundi B.
Ndio.
Sababu nimeshangaa katika msimamo wa kundi, kutazama pale juu kwenye kundi A pale, nimetazama pale kwenye namba 1 na namba 12. Sasa sioni Simba. Ndio maana nikaa kama nashangaa, lakini najua Simba ndio hapo kwenye kundi B, C na kuendelea. Unasema
Kagera alishushwa baada ya kushindwa kucheza hiyo michezo mitatu, na ni baada ya kucheza michezo 13. Katika michezo 13 ambayo alikuwa ameshacheza, alishinda michezo 11, akatoa sare michezo miwili, lakini alifungwa michezo 11, akatoa sare michezo miwili katika michezo 13, akashuka daraja. Na msimu huu kama jinsi ambavyo tunavyoweza kuwaona kwamba sasa hivi wamekutana wakiwania tiketi ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara msimu unaofuata.
Michezo mitatu, michezo saba. Mitatu saba.
Michezo 13.
13.
Michezo 13.
Ina maana hakucheza michezo saba.
Michezo 13, michezo 11 akapoteza na sare michezo miwili.
Ina maana michezo iliyobakia pale nasema. Kwa sababu naona wenzake wote wana michezo 20.
Michezo mitatu. Michezo mitatu wa kwenda.
Na Kagera kipindi hiko hajashinda hata mechi moja. Sababu simuona pale kwenye W ambao ni win ana 0. Draw ana 2. Lose michezo 11.
Yaani hapo mbona rahisi? Yaani huyu baada ya kucheza michezo mitatu. Yaani baada ya kucheza michezo 13 alicheza, yani baada ya kucheza michezo
alishindwa kucheza alishindwa kupeleka timu kwenye
michezo mitatu iliyofuata. Kwa hiyo baada ya kuondolewa aliondolewa labda ligi ikiwa imebakiza michezo 7.
Ya matokeo yake yote yakafutwa, akaporomoshwa, akashushwa daraja.
Yeah, na ukiangalia pale kama michezo ni 20, maana yake timu zilikuwa 10, timu zilibaki 11.
Zipo kweli.
Ngoda. Huyu atakuwa zaka za kazi tu. Huyu atakuwa zaka za kazi.
Huyo Google ya mpira.
Okay, encyclopedia.
Ya.
Ya Tanzania.
Tanzania. Kitu chochote kwenye mpira unachokitaka dunia hii.
Sasa Sasa twende tukaangalie Pamba na rekodi ya Afrika.
zaka za kazi, mwisho wa habari.
Unafahamu kitu ambacho ukifahamu nikwambia kwamba ndani ya dakika 90 miongoni mwa vitu ambavyo ni adimu vya kuvipata ni vile ambavyo unaweza usivipate kwingine popote. Angalia jinsi ambavyo ilivyotokea hiyo. Moja kati ya rekodi ambazo anazishikilia Pamba ni kumtandika mtu mabao 12-1 mpaka sasa bado haijavunjwa.
Lakini Pamba hiyo unasema Pamba ipi?
Pamba
ina Kitwana Selemani, ina Dominic Chilambo.
Umehadisiwa.
Subiri niwaambieni basi.
Yaani watu waliokuhadisia.
Kaka, mimi niongee kweli. Moja ya faida ambayo mimi ninayo. Tofauti na Toby, tofauti na Chazi na tofauti na Weta mwenyewe. Moja ya faida ambayo mimi ninayo. Babu yangu mimi alikuwa anatangaza hizi timu Mshindo Mkenge. Kwa hiyo mimi Dominic Chilambo nimemjua. Maana Dominic Chilambo yani ndo anatangaza Pamba, anaweza kutumia dakika 10 nzima, sio wewe Ngoda.
Yaani Ngoda, pointi ya msingi ni moja.
Ndio subiri
sema jinsi nilivyohadisiwa hiyo Pamba, sema hiyo Pamba yani
Mimi kuna mechi nimechukuliwa kaka, nashikwa mkono Mshindo Mkenge.
Pamba 91 hiyo. Hiyo matokeo yanazungumza Pamba 91, wewe ulikuwa umezaliwa.
Chazi hata ikiwa mwaka 84.
Uongo. Wewe tu umeshikwa mkono 91 Pamba, umeshikwa mkono 91.
Haya basi, haya basi.
91, 91. Haya mechi chezwa uwanja gani?
Basi au umehadisiwa wewe, umehadisiwa wewe Chazi.
Umeshikwa mkono.
Sema tunaongea hicho ambacho tunaongea Mkenge, lakini tukija kwenye pointi ya msingi, Pamba kweli dume, magoli 12 kwenye mchezo mmoja.
Pamba hiyo Pamba dume. Baba yake na Imidi sio mchezo, mzee Maumkami hapo kwenye midfield hapo.
Kwa miaka karibuni hapa timu ambayo kwa miaka karibuni hapa kwa timu ya Tanzania ambayo imeshinda magoli mengi
Jua na Unguruma Kitona Selemani.
Hiyo 12 katika mchezo mmoja, aggregate 17 kwa sababu alishinda 5 mechi ya kwanza.
kwenye mchezo 17 5. Kwa miaka karibuni hapa timu ambayo ilishinda magoli mengi labda ile Yanga ambayo ilifunga kama sikosei ni Seko Joakim. Nakumbuka Yanga kina Tambo ile akina Msuva ndio timu, ndio matokeo ambayo yalikuwa makubwa, lakini tangu hapo matokeo hao wenzetu Pamba wameonyesha kitu kikubwa. Kujisemea Mkenge hapa kwa disiwa kwake
Sio Tanzania, hiyo ni rekodi ya Afrika na ni
Na hii ni rekodi ambayo
na
baada ya Pamba kuchukua ubingwa wa Muungano.
ndio nasema Yanga nao kuna kipindi Ngasa alikuwa sio mfungaji
Asa so Asadema Madagascar.
Seko Joakim nafikiri.
hapana, hapana, ni Sako Joakim ya Komoro.
Seko Joakim Yanga walishinda idadi kubwa ya mabao
Mabao 6.
Hayakufika pale.
Hayakufika. Na walikaribia kwa kizazi chetu sisi nasema.
Yaani
Hayakufika pale.
Nasema kwa kizazi chetu, nisikilize vizuri.
Kwa kizazi cha sisi.
Bwana umenitajia Pamba, unajua umenikumbusha mbali sana bwana.
No.
Wallahi billahi.
yani Ngoda kiukweli mimi kwa jinsi ninavyoelezewa sifa za Pamba. Yaani hiyo Pamba hiyo akina Himid Mao kama ambavyo Mkenge akina Mao Mkami.
Sio kina Himid Mao Mkami.
Yaani namna ambavyo Mkenge anavyo hivyo jinsi alivyohadisiwa Mkenge na mimi jinsi nilivyohadisiwa.
Himid Mao si mtoto mdogo tu.
Yaani unajua najaribu kuvuta picha hiyo Pamba ilikuweje, kwa sababu watu wa Kongo wanavyokuhadisia hiyo Pamba ilivyo. Yaani natamani kuiona angalau Mungu atuletee.
Kwa sababu hadi mtangazaji star Dominic Chilambo. Kaka huyo mtu usisikie. Hivi vitu bwana acha tu bwana.
Bwana, tutende haki. Playoff nyingine ilikuwa ni kati ya
Ndio.
Geita na Mwadui.
Geita Gold dhidi ya Mwadui ambao nao pia imemalizika kwa sare bila kufungana, lakini mchezo wa pili utakwenda kuchezwa kule Mwadui Complex kwa maana ya kwamba siku ya Juni 8 kuweza kumtafuta ni nani ambaye atapata tiketi ya moja kati ya nafasi mbili ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kwenda kukamilisha timu 20 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu unaofuata wa 2019 2020. Pongezi ama shukrani nyingi unastahili wewe ambaye umekuwa mbele ya kioo chako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha dakika 90 kwa siku hii ya leo, lakini pia ziwaendee wale wote ambao wameshiriki kuandaa dakika 90 kwa siku hii ya leo, akiwemo mhenga encyclopedia ya mpira hapa nchini Zakaria Thabit Chumwi, Zaka za kazi. Niwashukuru pia Charles Abel, Abdullah Mkeyenge pamoja na Tobias Sebastian kwa kushiriki katika dakika 90 ya hii leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nikusii tuendelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa Azam TV. Burudani kwa wote. Wakati mwema.